You already know. All right, hii ilikuwa ni story ya Vodacom, lakini on to the next one kutoka hapa Bongo. Tumepata nafasi ya kuzungumza na Nikki wa Pili kupitia Refresh ya Wasafi TV. Na miongoni mwa vitu cha kwanza ambacho tumezungumza naye, unajua ukizungumzia wasanii ambao wana mafanikio ambayo yako wazi, alafu sio wasanii ambao wanategemea mziki tu, huwezi acha kumtaja Nikki wa Pili. Amekuwa ni msanii ambaye tumeona akipata endorsement tofauti tofauti, akiwa balozi kwenye makampuni tofauti tofauti. Kupitia muziki wake tunaamini umeweza kumfungulia njia ya kuweza kupata hizo endorsement ambazo sisi tunazizungumzia. Kwa upande wake it's okay and it's fine kimaslahi, sijui unaelewa, as a brand inazidi kumkuza na inazidi kumuingizia mkwanja. Lakini tukirudi sasa kwa upande wa mashabiki, kumekuwa na malalamiko tofauti tofauti kuhusiana na mziki wa Nikki wa Pili. Wewe unaingiza pesa kwenye endorsement, lakini mashabiki zako wana kiu na muziki wako, umekuwa slow kwenye kuachia muziki. What's up?
Mimi nafikiri hiyo ni mtizamo wa huku, lakini ni watu ambao wafahamu. Kendrick Lamar nafikiri sasa hivi ana miaka 2 hajatoa single, au Rihanna au J. Cole. Sisi ndio tuna mziki wa kutoa, tuna industry ya kutoa single kila siku. Na inatokana na tatizo kwamba unaishi kwa single, utaishi kwa show, usipofanya show, usipofanya single unapotea. Lakini ukiwa ni artist ambaye labda wewe ni artist ambaye labda nyuma yako kuna brand kubwa labda kama sijui Nike au nini, unaweza usiishi kwa single. Kwa hiyo mimi nimekuwa na nipo, lakini niko nafanya kazi za makampuni kibao. Kwa hiyo unaweza ukawa hujatoa single, lakini brand yako inafanya biashara ambazo mimi nafanya biashara makampuni, sasa hivi nafanya miradi yangu. Next week nafikiri na brand mpya nitakuwa balozi, utaona tu itakuwa obvious, very obvious, na I think inaweza kuanza wiki hii au wiki ijayo. Kwa hiyo ukiangalia wasanii wengine wa nchi nyingine, ni kawaida sana kuona msanii akikaa kimya haimaanishi kaacha muziki, kwa sababu kule unafanya kazi kwa project, hauwezi kutoa single kila siku, kwa sababu unafanya kazi kwenye label watu wanaweka hela nyingi na vitu kama hivyo. Lakini mimi sisemi kwamba ni kitu kibaya, kila msanii ana njia yake. Kwa hiyo kuna msanii ambaye anaweza kuendesha muziki, maisha yake na muziki wake kwa single kwa single, lakini kukaa kimya kama hujatoa single kwa muda mrefu haimaanishi haupo kwenye muziki. Lakini pia ni kuwepo kwenye kazi. Mwaka jana nilifanya kazi nyingi, tulifanya kazi za Wapolo, Kitonga na Jinako, Showtime na Weusi, Swagire na Weusi, Rayvanny series ilikuwa ni mwaka jana au mwaka juzi. Lakini nafikiri kama baada ya wiki mbili pia nitaanza kudrop, nitakuwa na ngoma yangu na Young Lunya natoka, na ngoma na Estokizi, na ngoma na Jinako. Album ya Weusi, album nzima natoka nyimbo 15. Kwa hiyo there is a lot of music coming. Kwa muziki mimi ni muziki, muziki ni mimi.
Okay, lakini tukizungumzia pia kwenye upande wa muziki hapo hapo, few weeks back naweza nikasema kumekuwa na story ambayo tumekuwa tukipanda nayo kwenye Refresh kuhusiana na ile ngoma ya Weusi ambayo ilitoka chini ya Wanene Studios ambayo ilitafsiriwa kama ni diss track kwa Kikosi Kazi, and then later on Kikosi Kazi wakaenda kujibu. Sasa leo sisi tupo na Nikki wa Pili ambaye pia anasemekana anatambulika kama msemaji wa kundi la Weusi. Amezungumza wazi na kuweka bayana kwamba ile ngoma haikuwa diss track kwa Kikosi Kazi. There is no way ambayo ilikuwa ni diss track au dedicated kwa ajili ya Kikosi Kazi. Wao tu Kikosi Kazi wameamua kujiongeza na kutembelea nyota hivyo. Lakini kupitia Refresh pia ameweza kutufafanulia baadhi ya mistari ambayo ilikuwepo kwenye ngoma hiyo ambayo imekuja kutafsiriwa kama ni diss track kwa Kikosi Kazi. Kwa mfano ule mstari unaosema huyu naye mbishi mbona kama Nikki, alafu kuna nyingine inasema watamaduni tuna maintain hii culture. Hii ni mistari tata ambayo tunasema, hii nimesema ni miwili, lakini ipo mingine zaidi. Ukisikiliza hiyo ngoma unaelewa nini ninazungumza. Sasa yeye ametafsiri na kutueleza kwamba pengine kupitia mistari hii inawezekana labda ilitafsiriwa kama ni diss track kwa Kikosi Kazi, but ain't no way out. Msikilize hapa.
By the way, mimi kwa upande wangu ukisikiza ile ngoma sidhani kama tumewadisi. Mimi naweza nikasema kama walijijaza tu. Kwa sababu huyu naye mbishi mbona kama Nikki. Mimi kwenye Weusi mimi ndo mbishi. Kwa hiyo mtu akasema huyu mbishi mbona kama Nikki, yani mbona kama mimi. Maujanja tuna supplies, Nikki Maujanja naye akasema tukachana, nimemwona naye katoa ngoma yake. Watamaduni sisi ndo tuna maintain hii culture. Sisi watamaduni wa utamaduni wa hip hop. Tuna maintain huu utamaduni wa hip hop. Kwa hiyo sijaona connection ya mstari wa jina wangu Robinho na Nikki kuona kwamba ule mstari una connection na wewe. Total, total nonsense. Kwa mimi nilikuwa nimemsema Robinho kama mtu ambaye ana skills. Kwa hata yeye mwenyewe alivyotafsiri nimeona ameenda opposite. Kwa mimi kwa upande wangu ile nyimbo haikuwagusa, lakini wao waliamua tu kujijaza.
Au maybe waliona ni opportunity au nini, wakajump kwenye hicho kitu. So it is what it is, lakini ni impact ya kazi zetu. Si kazi zetu zimekuwa na impact nyingi. Yeah.
Wakija na mitazamo ya kusema mmewapisha baada ya kuona labda moto wao ni mkali zaidi, mmeamua kupita kwenye njia zenu.
Sisi ni wasanii ambao kama unatufuatilia tuko kwenye mission yetu toka tumeanza. So mission yetu tunajua vizuri sana. Hawajawahi kuwa sehemu ya mission yetu, wala hawajawahi kusikia weusi wakiuzungumzia hata kwenye interview wala kutaja mara pa wengine, unless labda kama wao wameanza kututaja sisi.
Okay. Anyways, baada ya mabishano ambayo amekuwa akiendelea, we recall Zaidi alisema kwamba weusi waliwapiga singi ila wao wamerudisha ngumi, kama kikosi kazi. Lakini hapa tunamsikia Nikki naye akisema kwamba ni sawasawa na mtu anayesafiri na ndege alafu anabishana na mtu anayepanda gari, it's two things different. Lakini msikilize hapo mwenyewe akielezea.
Mtu kakutia singi, wewe umempa ngumi. Sasa kasingi na ngumi, nani alofeli?
Unajua ukiwa unapita na ndege afu mtu akwambia umelipisha gari kidogo inakuwa ni haieleweki.
Unasema?
Yaani ukiwa umepita na ndege afu kuna mtu akwambia umelipisha gari, doesn't make sense. Sisi tuna mission yetu, hawajawahi kuwa sehemu ya mission yetu. Sasa mimi nawaza ni kama mtu anasafiri na ndege, mission ya ndege labda ni kufly futi 32,000. Alafu ukamwambia rubani wa ndege amelipisha gari. So it doesn't make sense. Sisi hatujawahi kuwa, hawajawahi kuwa mission yetu, hawajawahi kuwa kwenye akili yetu, hawajawahi kuwa kwenye nyimbo, so ile nyimbo haiwahusu. Kwa hiyo ukiniambia sisi umetupisha, tumewapisha, hamna maana yote hapa.
Watu waache kidogo. Hatukuwa tunazungumza kwao.
Hatuna hiyo mission, haijawahi kuwepo wala itakayowepo. Yeah. Kwa hiyo watu wasijijaze.
Sawa, Zaidi anasubiri albamu ya Weusi na atanunua licha ya kusikika kwenye ngoma ya Kikosi Kazi kudis. Hii una tafsiri nini?
Mimi naona ni mtu ambaye anatukubali. Nafikiri ni mfano wa Weusi, ni mfano wa kina Nikki. Kwa hiyo akinunua muziki yetu sio kitu kibaya.
Lakini ukizungumzia mafanikio ya Nikki wa Pili, kama tulivyozungumza hapo mwanzo, ni msanii ambaye anaonekana na mafanikio makubwa na we believe ni kupitia muziki wake ambao umemtengenezea njia ya kupata hizo endorsement and stuff like that. Ila tumekuwa tukiona ule mjengo wako mgorofa ule ambao picha zinasambaa sana mitandaoni, inaonekana kuna mgorofa ambao unauteremsha, na inavyosemekana kwenu hakuna gorofa. Sijui unaelewa, umetokea kwenye maisha fulani ambayo ni ya kuhustle na kupambana. Sasa watu kuona gorofa kama hiyo, of course tungependa tufahamu siri ya mafanikio ni ipi, kwa sababu ukikaa kitaani unasikia oh, hip hop haiuzi. Ukirudi unaona wasanii wa hip hop kama Nikki wa Pili wanateremsha mgorofa. What's the secret behind?
Haya ni inspiration tu, ni kitu ambacho nilikuwa napenda. Yes.
Unapenda gorofa?
Yeah. Yaani nyumba nayojenga ni nyumba ambayo nilikuwa napenda. Na idea nyingine, kama Mungu atatupa uhai na nini, naweza kuwa pia kama nitakuwa ni position ni na yenyewe pia nitaweka katika vitendo. Yes.
Gorofa ngapi tunaenda nayo?
Mambo ghorofa ngapi achana nayo due. Unataka kujua ghorofa ngapi kwa sababu gani? Ile sio nyumba ya kupangisha. Unataka kupangisha?
Hamna, nataka tujue mzee wangu, hizi ni baraka hizi. Nyumba, yani nyumba ambayo inabeba nyumba nyingine kwenda juu. Umetisha sana. Iko maeneo gani?
Mbezi Salasala.
Uko mjini hapa hapa.
Yes, ndio tunafanya shughuli zetu hapa. Yeah.
Ni kama asilimia ngapi hivi ili nyumba iweze kukamilika mpaka hapo ambapo umefikia sasa hivi?
Bado kama 30%. Yeah.
Huu ni mkia sasa tunaenda kuumaliza huu, na tunasubiri kuja kuizindua.
Kwa nini unauliza maswali ya nyumba kama nyumba ni kitu cha maajabu? Nyumba sio kitu cha maajabu. Nyumba ni huduma, ni kama shule ya msingi umefundishwa malazi, mavazi na nini na makazi. So tusikae hapa tunajadili nyumba.
Kuna maniga kumbuka hawana hata nyumba na wapo kwenye hii game toka miaka 90.
Haijalishi, lakini bado nyumba ni huduma. Lakini kama anaona nyumba lakini si mradi walali nje.
Wanajuaje?
Mimi sijasikia msanii analala nje. Kwa hiyo kama ulali nje, it's all good.
Watu wanalala kwenye vibanda hata kama sio nje.
Ubora wa usingizi ni peace of mind ulionayo. Unaweza kulala kwenye mansion lakini ukawa huna amani. Kwa hiyo kama unazungumza na watu vizuri, umekula vizuri, una enjoy ulipo, unaweza kulala vizuri tu. Mimi nilikuwa nalalaga magetoni Nilikuwa na enjoy vibaya mno, I was so happy. Nilikuwa naishi na wanangu, maisha yalikuwa mazuri. Kwa hiyo kulala vizuri haihusiani umelala kwenye nyumba gani, inahusiana unalala ukiwa na akili yenye amani kihisia.
And that's it for today. Asante sana kwa kutazama Refresh. Make a shout to you ambao umechukua muda wako kwa kuangalia kuanzia mwanzo hadi mwisho, na nikukumbushe tu kutumia mtandao wa Vodacom ili kuweza kujipatia mambo super pekee. Kwa mfano sasa hivi kuna jambo inaitwa Jimixia Bundle. Ushaisikia? Inakupatia uhuru wa kuweza kujichagulia kifurushi gani ambacho unahitaji. Yaani una uwezo wa kujichagulia we mwenyewe kama unahitaji MB, kama unahitaji SMS, kama unahitaji dakika. Kwa sababu kumekuwa na hii kwamba sometimes mtu unaweza ukawa unajiunga lakini sio kama unahitaji SMS, ni kwamba unahitaji MB. Sasa zile SMS unaweza kukuta zinaenda tu bure, na MB labda ukapata chache. Kupitia Jimixia Bundle una uwezo wa kujichagulia kama ni MB kivyake, ni SMS au dakika, ila pia una uwezo wa kuchagua ni cha muda gani, kama ni siku, wiki, mwezi. Pia unatazama na mfuko wako kama ni cha 1000, 2000, 5000 na kuendelea mbele. Ni wewe mwenyewe tu na mfuko wako. Hakikisha unatumia Vodacom, then bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, uchague ya kwako tu, alafu Jimixie Bundle. Kumbuka uwanja ni wako, kifurushi chako, bei yako. Maliza mwenyewe na Jimixie Bundle. Vodacom yajayo na furahisha. Uko tayari? Thank you for watching. Mega shout to the man behind the camera, Awabi, bila kusahau main refresh producer CB na Dua Santana, pamoja na main editor kipindi hichi Amos. My name is Aaliyah. Tukutane tena kesho, same time, same place, right here on Wasafi TV. Refresh, powered by Vodacom.